Bazana kabase.
Ndio hiyo kabasi bangeleta juu.
Ah.
Sema nini ifo si bote ndio tutakuwa hapa na mikono humu ndani.
Ndio ndio. Ndio.
Akasani ni kadogo.
Mshangana wapi? Unasema ah, sawa. Mimi tukamaliza tu hapa tunafyatuka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shika Shika Eh.
Hmm? Mi. Ya hapa mi mabiti hapo. Naogopaka mwanza vile vitu.
Kweli.
Amun.
Ba polisi.
Ba Amun.
Polisi. Niko hapa tele.
Vile vitu.
Hata hapa kwetu hakuna bwana.
Eh, shukrani kabisa.
Hakuna hata.
Ndio vile nasikiaka boka sana.
Hata alama hakuna.
Utakuwa unaongea tu hivyo basi sasa nitosha kama kivinyo.
Njoo vile.
Hizo utakuta tu kisani hapa. Na hiyo inatoka tu kwa watu. Uko tu hapa.
Hapa hapa.
Akiwi
Huku mwe pote na wewe ndio.
Mm.
Sitosha.
Pindi ukiona anga tena. Nishafunga.
Ngambaka.
Ulikuwa na ile Ulikuwa na ile
Maraki
Wote laini
Oh, mtano.
Mtama.
Eh, basi mtano na mtu kazi hapa.
Mama Aziza.
Aleta.
Ya baba tunakuwa tena tuitane itane tena bana. Ilikuwa ne very kama kasema.
Tosha kidogo. Maana yake hapa selon ndio tunataka kufanya hiki kilunga. Taratibu ndio huko wako ni si bote mikono humu ndani. Baada ya kuwa mikono humu ndani, kila mtu anataka kuzungumza maneno yake ya kumtakia mtoto wetu usalama katika maendeleo yetu yenyewe iko naenda kusoma. Mwenyezi Mungu akae momo amsafirie salama kwa mikono wazima, kuishi na kila kitu. Kila mtu atajua vile dunia atasema tunaisha kule kumwisho wa ile maneno yako yenyewe unazungumza, ndio unaenda kusema kilunga sie benye ndio tunapita mwaisha. Si bote ndio tuko hapa na kila mtu atutumie maneno yake atazungumza hapa. Tukamaliza si bote ndio tunafanya nini? Tunabeba ile mai tunamtia kule tunapakala vile mtoto kwanza hapa kule na tunapakala kwa mikono. Ndio mwisho wa pale. Asante sana. Sisi angalie kikao ndio
Ile maneno nilikuwa nikasema ni ndani ya roho au kichwa.
Kusema hivi tu wazi,
Kila mtu anakusikia.
Wanasemaka wazi, wasemake ndani ya
hakuna vya moroho.
Ya muroho tunaweza kusema vingine pale bana.
Ya mroho ni kunuia.
Tunaweza kusema vya muroho vyako tuanguke na baki
Unaweza kusema mkinywa na roho mbili. Bongo.
Ndio useme kwa vya mkinywa kwa siku.
wewe sema toka vya mjini, tu vinatokeaka
Vile vya muroho.
Vile vya mroho
mroho.
Vya kusema vifaa.
hatutavipata, sitapata vya mkinywa.
Sana garikana.
Alhamdulillah. Tate.
Nitaiomba.
Basi Kilunga,
Mwisho.
Kilunga, Kilunga.
Mwisho. Mwisho.
Basi sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, wewe muumba wa ardhi, mwenye kuneemesha na mema na ndio umeamua kwa makubwa, ni kwako ndio tegemeo letu liko. Sisi tunakuja mbele yako wewe Mwenyezi Mungu, na kuja na mtoto wetu huyu Bwana Ahmadi. Wewe ndio mwenyewe uliumba uzima na wewe ndio uliumba kifo. Mtoto wetu huyu sisi tunamtia katika mikononi mwako, katika njia ya anayekwenda kuisafiri ni njia yenyewe wewe Mwenyezi Mungu uko mwenye kuipenda, mtu mwenye kutafuta elimu yako na kujifunza elimu yako. Sisi tunamweka mikononi mwako, tulindie naye katika njia yenyewe anakwenda kutoka kukwenda, umwepushe na kila lote la shari katika njia hii anayokwenda, mfungulie elimu katika kichwa yake apate kuzingatia na kuona ile yenyewe atakayekuwa wapo na mfundisha. Mwepushe na watu wabaya, mwepushe na vitu vibaya, mwepushe na watu wenye kuzulumu na wenye kuzulumiwa, mwepushe na hewa mbaya, mwepushe na marafiki mabaya, na mwepushe na magundi mabaya, mkutanishe na kila la heri. Sisi hatuna lingine la sisi kuzungumza, nyingi wewe unayajua. Sisi hatuna ingine ya sisi kueleza, na wewe ndio mwenyewe utatuongeza yale yenyewe sisi hatuyajue juu ya mtoto wetu huyu tunamweka katika mikono mwako. Kilunga.
Kilunga, Kilunga. Tunashukuru kukutana sisi wote wenye kabila na wazee wetu wako hapa ndani ya hii maji. Tunashukuru sana kazi wetu kutupatia hii nguvu ya sisi kufika hapa, kwa kupatia mtoto wetu hapa nguvu ya sie pate ile nguvu ya kuya siku kusema kwenye mtoto wetu iko na mtoto wetu afanye nini, aende ku masomo. Mwenyezi Mungu amrejeshie namna mzuri, aende akaseme akasome vizuri, asipate matatizo hata moja. Tunamshukuru sana Mungu na makambo wetu yuko Mlongo. Basi hatuna mingi ya kusema. Mwenyezi Mungu wetu atajua vile atafanya na mtoto wetu yuko anaenda kule. Basi tunashukuru. Kilunga.
Kilunga. Kilunga. Kilunga. Tunashukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Tunamtia mtoto katika mikononi mwako. Si ni bazazi, lakini mzazi mkuu ni wewe Mungu. Basi tunahitaji na wababu wetu wote wenye kabilwa. Mulisema tutazala sie na watoto wetu batagua kwa mikono yenu na batasoma na batapata. Ni ile tunamtia mtoto Fredi katika mikononi mwenu. Wenye kabilwa bote, ende salama, afike salama, asome salama, amalize yote salama kwa uwezo wako Mungu pamoja na wazazi wetu. Kilunga.
Kilunga, Kilunga, Kilunga. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndio alitaka hii ikafika, sio mtumishi wa mtoto wangu Amadi. Mimi namtia katika mikononi mwako Mwenyezi Mungu na wazazi wetu bote wewe walitangulia. Wewe mlisema hivi tuzale watoto wataguia kwenu na watasoma kwenu, watafanikiwa kwenu. Basi Mungu mtangulie na mwe bakamu mbafate nyuma, na malaika amtangulie, umuongoze kunjia yenyewe kunyoroka, umpatie elimu ajue kujua kukutumikia wewe Mungu. Basi usimwache baba yangu, na mwe wazazi bote benye mumbelea mumtangulie mbele. Kilunga.
Kilunga, Kilunga. Basi mtoto wetu Mwenyezi Mungu tunamweka tu katika mikono yako Mwenyezi Mungu, ndani ya miguu yako kwanza.
Hapa hivi ataondoka mpaka huko anaenda katika masomo yake. Tunamtia katika mikono yako Mwenyezi Mungu, umuepushe kila mshirikina na mnafiki, na yeye mwenyewe pia umuepushe na fitna, na fitina yenyewe huko kwenye anaenda umuepushe nayo Mwenyezi Mungu. Tunamtia katika mikono yako, basi umpanulie elimu yake na aende ile nia anaofuata kule Mwenyezi Mungu. Basi tunakuachia naye katika mikono yako na hata Mwenyezi Mungu. Kilunga.
Kilunga, Kilunga, Kilunga. Sina la kusema, Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwanza nimejazwa na furaha sana kutukutanisha hivi, tunakutana hapa mwe wazazi wetu biko benye waisha tangulia na benye biko bazima, muangalie ajili ya mtoto wetu ambao namtia mikononi mwenu. Mungu mtizame na umtangulie katika shida yake, nia yake, umtimizie ya Rabbi, umwepue na shari ya aina yoyote na sahiri ya aina yoyote, umwelekeze katika njia iliyo wazi, asiende katika njia ambayo iliyokasirikisha. Huyo ndio Mungu anabaki Mungu. Mfungulie elimu yake, mfungulie miradi yake, mfungulie mawazo yake, umupanulie elimu yake, ende katika njia mbele nyooka, umukinga na shari yote na balaa yote na nuksi yoyote. Basi Mwenyezi Mungu tunamtia mikononi mwako, umtizame na amalize shida hii kama ilivyo. Kilunga.
Kilunga, Kilunga, Kilunga. Mwenyezi Mungu, sie tunakushukuru kwa kuwa jambo lote linafanyika ukisema tukuweke mbele yako. Tunafanya jambo hili kwa ajili ya mtoto wetu. Basi sisi hatuna mamlaka lolote juu yake isipokuwa wewe ndio kuna mamlaka. Tunamkabidhi mtoto wetu kule ambako anakwenda, anaenda kutafuta elimu ya dini ambayo wewe ulitia amri kwao. Basi Mwenyezi Mungu, sisi hatuna lile ambayo tutasema isipokuwa tunamtakia tu la heri, umwepushe na kila la shari, waadui, wachawi. Kule anaenda Mwenyezi Mungu ni udongo mwingine, na tunafanya hii kupitia wazee wetu wamekushatangulia, kupitia nguvu ambayo uliowapa na nguvu ambayo uliowatia, ili wapate kumsindikiza. Shida yote ile itakuwa inapatikana usiku kama vile mchana, kwa uwezo wako basi isimzuru, isimfazie lolote, apate elimu yake kwa manufaa, ili apate kusaidia umma wako. Kilunga.
Kilunga, Kilunga, Kilunga. Basi Mwenyezi Mungu, tunakutana hapa kwa seremoni hii na tunatanguliza jina lako ni kwa ajili ya mtoto wetu Peggy. Basi kila kitu kenye kuwa na pouvoir hapa chini ya jua ni wewe ndio ulitia ile pouvoir. Basi hivi tunamtia mtoto wetu Peggy mikononi mwako. Mwenyezi Mungu umfungulie milango katika pembe yote ine ya dunia, kila anapopita awe na heri, mwepushe na shari na balaa na kila kitu kibaya. Basi umjaze elimu azidi kuendelea na masomo yake Mwenyezi Mungu. Basi wazee wetu wenye kwenda walikwisha tutangulia, nadhani tuko nao hapa pamoja kwa uwezo wako Mungu. Basi na wao wako wanatusikia. Mtoto wetu Peggy awe mikononi mwenu, umsafirishe na mumsindikize kwa kila njia atakwenda, muwe mbele yake. Kilunga, Kilunga.
Kilunga, Kilunga, Kilunga. Ee Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, tunakusanyika hapa Mwenyezi Mungu kwa kukamilisha ahadi yako. Mwenyezi Mungu, maneno yako matukufu ulisema tafute elimu hata ikiwa Uchina. Mwenyezi Mungu tulisema tuipate na tuikute. Ya Allah, ukiwezesha tupatie umoja Bwana Peggy ambaye alitolewa kwa maneno hiyo ya dini na maneno ya elimu. Mwenyezi Mungu anataka kutoka huyu bwana aende akatafute elimu kadiri ulisema. Ya Allah, umjaze uwezo, umpanue kifua, umpe kila nguvu iwezekanavyo, maneno ambayo anaendea kule aifikishe salama na arudishe salama. Ee Mwenyezi Mungu, wewe ndio ulisema maneno yako matukufu. Kama wazazi isingekuwa wivu na mamlaka yako, ungesema sisi binadamu tuabudu wazazi wetu. Kupitia neno hili, sisi wazazi tunakutana hapa kwa kumpatia mtoto wetu baraka, mamlaka, kwa kumtakia kila la heri.
Wazazi wengine wetu walishatangulia, wazee wetu wameshatangulia, hatuwasahau, tunawakumbuka. Mwenyezi Mungu ulisema wakishaenda wao vile vile watakuwa wanatuangalia nyuma. Tunaomba wazee wote wameshatangulia, wazee wa Kinkabila, wazee wa Nord, wazee wa Nyema, wa Manyema, wazee wa Kongo, wazee wa Afrika, muwe na tujipa moyo kokote kwenye ataenda. Kibaya mkingamie na kizidi, kizuri mpatie kizidi kumfaa, naye vile vile arudie asitusahau, atakuja kutufaa huko nyuma. Kilunga, Kilunga, Kilunga.
Ni nini? Ni nini? Unaona mifano mzima. Sasa unaangalia bavote jela jilala mwili unaisha hii tukuikala pale manake pumuzi ya jala.
Sasa ulikuwa unasema utaenda kwa mazoezi.
Basi mazoezi ni kutembea. Mimi na wewe
Na mazoezi unatembea.
Kauze botini.
Tena safari ndefu.
Ya kutembea.
Botini ya kucheza kabumbu.
Nitafunga pia.
Ah, tena si ndio bien.
Kakinga kakurse.
Hapana kakinga.
No, kinga. Kinga ni sport mwa kubwa sana.
Sio vizuri.
Wewe.
Kutikisa misuli.
Hata hii ya muhimu, hii ya sur place.
Iko na inakuwa na mapua yenyewe inakuwa mkutikisa.
Na ingine yenyewe
Na ingine yenyewe haitikisi. Kama wanasema kabumbu, kabumbu ni nini?
Kabumbu vyote.
Kabumbu inatikisa kila kitu.
Na mbio nayo inatikisa mwili wote. Kursi.
Ndio maana wanasema kabumbu. Sasa huko mkabumbu utaangalia, utaona pembeni, utakimbia,
Utaanguka, utapinduka, utakanyaka.
Nani kwenye nuru ya Mwenyezi Mungu, majia ya Mwenyezi Mungu hatujui.
Ndio.
Hakuna ingine.
Tunaona bakala. Tunakuwa na pia marashi.
Wewe ni kama mtapaka.
Si ya kwake, ishie wote.
Wote hawa tukamate.
Tufungulwe.
Sisi wote tunaomba radhi ya Mungu.
Ufungulivu inatokana ni kwa umoja na changa wote.
Sasa hata kuko kitu yote nakumbuka nyumba ya Muislamu, nyumba ya Muislamu haistahili kama vitu kuona mbele ya kwanza
Na mafoto.
Na vile ile mafoto ya vile Na mtu hata foto yako yenyewe mlibamba unatia kusalo sio mzuri, bora unatia kwa lubuni hivi hivi hivi, utaona ni nafasi yenyewe malaika haiwezi kukaribia ile nyumba.
Na masanamu.
Unaona malaika ya heri inatutembelea muda wowote. Sasa unaweza ukuta vile ile hali ile hata ingia na
Saa hii sisi kumu.
Hata chungu.
Angalia vile kuna angalia basi. Unaweza kuona inaogopesha hata
bora na kile mapicha ile ya kora.
Ah. Na nibapatiake mama nani? Bata picha hii nani haitupatie kwa sana.
Naona
Bachinje sasa.
Uliuliza tena fulani mujuje na twata kilunga kifa juje na fulani be mujuje ba sema sasa.
Sina wewe unapata. Sasa wewe unabebea nini?
Nitatia mabarua umu ya kutuma nomo.
Sio na mimi nitatia barua ya salamu sana.
Wewe tu ndio utatu.
Nashukuru kwa msaada mkubwa.
Sisi tunashukuru.
Sina cha kulipa zaidi ya kuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Sisi ni kuongeza tu maombi kiasi. Yazidi kuendelea.
Anasema
Asante sana, tunashukuru.
Wasa nini ile ya avyo
Kwa asilimia zake kufanya hivyo.
Vous permettant de recouvrir votre santé.
Unaona kwa etage biro yako.
Naam?
Leandre.
Papa Andre.
Leandre.
Biro yako.
Tulishapita. Magavana pale. Unaona pale ndio wa gouverneur.
Gavana maana mbunge.
Ule baba.
Ah, sio mbunge, mkuu wa mkoa.
Eh. Ah,
Eh. Gavana ni mkuu wa mkoa.
okay.
Shida ya
Eh.
gari ya
Za kule mbele zile
Eh.
hapa ndio tunaswali Ijumaa.
Hapa Kalemie nzima.
Hapa hii ni ingine kule nyingi.
Eh. Ah, okay.
Sisi tunatoka kule kwetu, mara tunaswali hapa, mara tunaswali hapa.
Hapa. Sawa sawa. Unajua lakini unajua vizuri.
Eh,
Sema tu uwanja ni vigumu kufanya mkubwa, lakini hamna shida, ngoja tuanze nao kidogo. Tena mbeleni tena watu watakuwa wengi, tunaweza kuona sehemu kidogo. Vipi habari ya Misisi kule? Nasikia kuko na horo nyingi sana.
Sisi ni sawa, sisi ni mtu mmoja.